Itukuzwe damu ya Kristo! Mpenzi mtazamaji wa St. Gaspar Media, karibu katika kipindi chetu cha Tushirikishane Tone la Upendo. Tukiwa katika wiki hili, wiki la damu takatifu, leo tupo katika parokia ya Mwili na Damu Kola. Tuko na padre ambaye yeye ni mwezeshaji wa semina yetu au kongamano letu hili kubwa. Basi kutoka kwake tutaweza kujifunza au kupata machache yale ambayo yataenda kufundishwa katika semina hii ndani ya wiki nzima. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, karibu katika kipindi chetu na tunakuomba uweze kutujitambulisha na kutuambia machache yale ambayo tutaenda kujifunza katika kongamano letu hili la damu katika kanda hii ya Morogoro.
Milele amina. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina mimi naitwa Padre Dennis Mlimila wa Shirika la Damu Takatifu ya Yesu, na ninafanya utume katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki Ruaha kule Iringa, kitivo cha sheria. Namshukuru Mungu kwa fursa hii ya kuwa mwezeshaji katika juma hili la damu azizi hapa kanda yetu ya Morogoro. Na mnavyofahamu kwamba mada yetu haswa kwa kanda zetu zote ni kikombe, na mtafahamu hivi kwamba kikombe ni moja ya alama tatu zinazotambulisha Shirika la Damu Azizi Takatifu ya Yesu, na mojawapo ikiwa ni msalaba, ya pili ikiwa ni kikombe na nyingine ikiwa ni agano. Sasa kwa nafasi hii majadiliano yetu yanarutubishwa na ishara hii ya kikombe.
Yeah.
Tuko hapa kwa ajili ya semina hiyo.
Asante sana padre. Kwa hiyo unawapa wito gani watu wanaoishi katika mkoa wa Morogoro na maeneo jirani na kanisa la Mwili na Damu Kola kuhudhuria katika kongamano hili kubwa kwa mwaka huu?
Nasema karibuni sote tuweze kufahamu wajibu wetu na kile ambacho kwa dhima ya Ukristo wetu tunapaswa kuwa, na tutaeleweshana na kufundishana na kuongozana. Mtumishi wa Mungu Yohane Merini aliwahi kusema hivi kwamba sote tuliobatizwa ni mashahidi wa damu azizi ya Yesu ambayo imetukomboa, na kaweka neno kubwa kwamba sisi wenyewe tujitahidi kuwa kalisi safi, yaani kikombe safi na kilicho hai cha huruma ya Mungu kwa wengine. Ni katika muktadha huo ni dhima ya mafundisho haya, hasa kwa nafasi ya kwanza, kujipa majiundo ya utu wema unaoakisi huruma ya Mungu kati ya ndugu. Hilo litakuwa la kwanza. Na kwa sababu kikombe kina utajiri wa kueleza maelekeo mengi ya Mungu kwa wanadamu, si tu huruma, lakini vile vile ushindi. Yesu kabla ya kufa msalabani amesema kikombe hiki ni damu yangu, damu ya agano. Na kama vile ambavyo Yohane Merini anasema tujitahidi kuwa kikombe cha huruma ya Mungu kati ya ndugu, tutazidi kusafiri kwa mada kadhaa, ikiwa ni pamoja na kujitahidi kuwa kikombe cha ushindi, kushiriki kikombe cha ushindi pamoja na Yesu, lakini vile vile kujitahidi kuwa kweli kikombe cha furaha kati ya ndugu, kama vile ambavyo Yesu ni chanzo cha furaha kwetu wote tuliokutanika hapa.
Asante sana padre kwa kushiriki nasi. Mpendwa mtazamaji, mimi sijapanga kukosa katika kongamano hili. Wewe je? Basi kama utaweza kuwa mbali na nje ya mkoa wa Morogoro, tunakualika uweze kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza pale tutakapoenda kuwa live katika kongamano hili, nawe uweze kuonja lile tone ambalo baba yetu anaenda kushirikisha, uweze kufahamu kwa undani dhima nzima ya kikombe ambayo baba anaenda kushirikisha katika kongamano hili. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi wa kipindi hiki mpaka wakati mwingine. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Asante sana baba.
Naomba kweli sote tujitahidi kushiriki tuweze kuona vile Yesu anavyotutafuta, na ndiyo yetu itufanye tufanane zaidi na Yesu. Kitaeleweka.
Asante sana.
Asante.